Naam, hujambo kama unajiunga nasi hivi sasa, kipindi ni Morning Trumpet na sasa ni wasaa wa mapitio ya magazeti na hasa ni magazeti yaliyotufikia studio asubuhi hii. Mkononi na gazeti la Uhuru Vijijini na gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii na gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, na gazeti la Mwananchi, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la michezo ile Champion, gazeti la Mwanaspoti, hali kadhalika gazeti la Bingwa. Nianze na gazeti la Uhuru Vijijini. Habari kubwa hapa ni korona yadhibitiwa kila kona ya nchi. BOT yaweka wazi kuhusu usalama wa noti, waganga wa jadi wapiga marufuku kupokea wateja, minada yote vijijini na mijini yazuiwa, mabasi marufuku kupuliziwa dawa mwisho wa safari, bunge kufanya vikao kidigitali, mikusanyiko ibada, starehe, msiba marufuku. Na habari picha katika gazeti hili la Uhuru Vijijini ni mfanyabiashara akipeleka mayai kwa wateja huku akiwa amevaa barakoa kujikinga na magonjwa ya maambukizi katika eneo la Swasa jijini Dodoma. Binti afunguka minyororo miaka 3. Habari kubwa katika gazeti hili la Uhuru ukurasa wa kwanza. Ukurasa wa mwisho, mastaa 17 Simba Yanga presha juu, vifaa Yanga vyapewa program mpya kiboko, Matola amtupia rekodi Kagere, GSM yatoa neno. Uhuru Vijijini ukurasa wa michezo. Nikiachana na gazeti hili la Uhuru Vijijini, nikamate gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na habari kubwa ni korona mwanzo mwisho. BOT yatoa hofu kuhusu noti, bunge la sitisha ziara ya kamati, wanaochunguzwa sasa ni 112. Dereva teksi Arusha yuko safi. Umi asisitiza umakini mipakani, viongozi wengine wanena. SGR ya mpiga jeki Kamwelwe daraja la Kiegea. Watanzania wapandikizwa figo wenyewe BMH. Kifupi chake iko ni Benjamin William hospitali iliyoko huko Dodoma, hospitali hiyo ya Benjamin Mkapa. Orodha wadaiwa sugu walioacha madeni NHS. Na habari kubwa katika ukurasa huu, habari picha ni wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiosha mikono yao kabla ya kuingia katika stendi ya mabasi yaendayo haraka UDART, kituo cha feri jana, ikiwa ni njia mojawapo ya kuchukua tahadhari na kujikinga na virusi vya korona. Jinsi ya kujikinga na virusi vya korona hatua kwa hatua, gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari, likibainisha. Ukurasa wa mwisho ni michezo. Tamko TFF la zua mjadala, Rais Real Madrid apata korona, clubs za ligi kuu England za jadili korona. Mchakato wa katiba Yanga mwezi ujao, Simba wapewa elimu kujikinga na korona. Gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa ni mchungaji akemea wanaofanya mizaha tishio la korona, ataka waheshimu maelekezo ya wataalamu. Magereza yapiga stop vyakula mahbusu, kanisa la tenga siku maombi, ratiba kidato cha sita yabadilishwa. Membe akoleza moto tume huru ya uchaguzi. Mwalimu anusurika kuuawa na wananchi. Abambwa na magunia ya kondom akidai amegawiwa kwenye semina. Habari kubwa hiyo katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Ukurasa wa mwisho ni Yanga jipanga kurejea kivingine, United City za mwania ni Niguez. Simba Yanga zaigomea TFF ni uamuzi wa kucheza ligi bila mashabiki, zaeleza shirikisho limefanya haraka kushauri kusubiri, kushauri kusubiri. Gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Nikamate gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku. Wagonjwa korona ongezeka Tanzania, waziri wa afya ataja wawili wapya Dar es Salaam.
Serikali yaonya wanaopotosha, BOT yafafanua kuhusu noti. Maaskofu watoa tamko la pamoja kwa waumini. NECTA yaahirisha mitihani kidato cha sita. Walimu. CAF ya shauri mipaka ifungwe. Kanyasu atoa maagizo ahofia athari za ujangili wa wanyamapori. Spika azirudisha kamati Dodoma. Bunge la sitisha kupokea wageni. Mwanajeshi mbaroni kwa kubaka wanafunzi watatu. Afariki wakati akiiba pikipiki fedha. Abiria watabiri kupata usafiri baada ya shule kufungwa. Abiria wataabika kupata usafiri baada ya shule kufungwa. NIDA yaendelea kuhakiki maombi ya vitambulisho. Mama Magufuli, wenye mapenzi mema saidieni wenye uhitaji. Tambua dalili za corona COVID-19 hatua kwa hatua na namna ya kujikinga. Gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku, likibainisha hivyo. Ukurasa wa mwisho, wachezaji wafanya Simba wapewa mapumziko. Wachezaji wafanyakazi Simba wapewa mapumziko. Mapro wapigwa stop kusafiri. Viongozi mashabiki bado wawaota Yanga FA. Ligi Kuu Uingereza yasimamishwa hadi Aprili 30. Gazeti hili la Majira. Nikamate gazeti la Mwananchi Ijumaa Machi 20, 2020. Habari kubwa ni vita vya korona. Jaji agiza mahakimu kutoa dhamana kuepuka msongamano. LATRA yaagiza level city kwenye mabasi ya yote. Magereza, jeshi la magereza limesitisha wananchi kuwatembelea wafungwa na mahabusu, ikiwemo kuwapelekea chakula mahabusu, ikiwa ni hatua ya tahadhari dhidi ya virusi vya korona. Mahakama ya Mwanza na Geita zaagiza kuepuka kiwango kikubwa cha adhabu za vifungo gerezani, badala yake zitoe adhabu mbadala kwa mujibu wa sheria kwa makosa yenye dhamana, washtakiwa waachiwe kwa dhamana. Usafiri, vyombo vya usafiri wa umma vyapewa maelekezo namna ya kusafiri abiria ili kupambana na maambukizi ya virusi vya korona. Benki Kuu ya Tanzania yaeleza noti zimetengenezwa kwa namna ambavyo zinaweza kuzuia vimelea kusalia kwenye noti. Yashauri wananchi kunawa mikono kwa kuwa zinapita katika mikono mingi. Haya. Membe akoleza moto wa tume huru. Taarifa ya dharura ya afya kwa umma. Ni salama kupokea barua au mizigo kutoka nchi zenye mlipuko wa korona? Hilo ni swali. Ndio, ni salama. Mtu huweza kuambukizwa virusi vya korona kwa njia ya kupokea barua au ndio, ni salama. Mtu hawezi kuambukizwa virusi vya korona kwa njia ya kupokea barua au mzigo unaotoka nchi zilizoambukizwa na ugonjwa huo, kwa sababu virusi hivyo haviishi kwa muda mrefu kwenye vitu kama barua au mizigo. Hiyo ni taarifa ya dharura ya afya kwa umma. Nyerere apishwa, atoa neno kwa waliomnyima kura. Korona itusukume kumwomba Mola na kutubu kwake. Mawaidha ya Ijumaa hayo. Membe akoleza moto wa tume huru. Chasoma ukurasa wa mwisho. Wachezaji ligi kuu wapewa mchongo. Namungo FC ubora wake uko pale pale. Gazeti hili la Mwananchi ukurasa wa michezo. Nikiachana na gazeti hili basi nikamate gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Habari kubwa ni athari ya korona, idadi ya wagonjwa yaongezeka, Spika Ndugai azirudisha kamati Dodoma, jeshi la magereza lasitisha upelekaji chakula kwa mabusu, makanisa misikiti yatoa utaratibu wa ibada na watu kupungua. Mwana FA meneja wa Diamond wakutwa na corona. Man United yapunguza bei ya Pogba. Shahidi aeleza alivyotuma ujumbe kwa wabunge. Na habari picha katika gazeti hili la Mtanzania Fikra Kinifu ni tahadhari wanafunzi wa shule mbalimbali za sekondari wilaya ya Kilolo mkoani Iringa wakishusha mabegi yao kwenye mabasi jana asubuhi stendi ya Ipogolo mjini Iringa baada ya shule zote nchini kufungwa juzi kwa muda wa siku 30 kwa hofu ya virusi vya korona.
Ukurasa wa mwisho wa gazeti hili ni michezo. Ajibu apewa ujanja Simba, Corona itaacha ukata VPL na FDR. Salama CK mwana FA wakutwa na corona. Kagere kusimama kwa ligi hakutanipunguzia kasi. Hili ni gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu. Nikamate sasa gazeti la michezo Champion Ijumaa. Habari kubwa ni Mbelgiji Yanga aipiga bao Simba. Mabosi GSM wamruhusu kufanya atakavyo, waitia presha Msimbazi. Kisa Boko Simba ya shusha striker hatari. Premier League yazidi kupigwa kalenda upya. Kocha Yanga apewa kolamu Champion, yaandika hivyo. Kocha Yanga apewa kolamu Champion, aandika. Haya, ukurasa wa mwisho ni Pogba amuomba Carrick amnoe yeye binafsi. Premier League, Rais UEFA agoma kuipa Liverpool ubingwa. Man U Pogba kuachana kiroho safi tu. Arsenal wanyoosha mikono kwa Aubameyang. Samatta azuiwa kupiga selfie. Kurasa wa mwisho gazeti hili la Champion, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo. Nikamate gazeti la Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni siku ngumu kwa wachezaji wa Simba. Kocha Yanga aoa mara ya tatu, afunguka kumbe ana wajukuu Ulaya. Yondani alikoroga apewa leo tu Yanga. Usikose safu mpya ya Kagere. Liva ubingwa wao EPL uko pale pale. Siku saba ngumu kwa wachezaji wa Simba. Ukurasa wa mwisho sasa. Hata mkibana ubingwa wa Liverpool EPL uko pale pale. Tahadhari ya dharura ya afya kwa umma. Ni salama kupokea barua au mizigo kutoka nchi zenye mlipuko wa korona? Swali ambalo tumelijibu hilo katika gazeti la Mwananchi na gazeti la Nipashe. Aya, nikiachana gazeti hili la Mwanaspoti nikamate gazeti la Bingwa. Gazeti hili ni mahususi kwa habari za michezo na habari kubwa ni Simba yamsogezea Kagere striker noma. Anatoka Asante Kotoko, alionekana Simba Day, yaipiga bao la kisigino Azam. Molinga atimkia zake Ufaransa. Mwana FA salama wakutwa na corona. Ighalo kuongezwa mkwanja Man United. FA ya England yatangaza tarehe kurudi ligi. Kocha Sven azuiwa kuondoka. Ukurasa wa mwisho, tukutane Aprili 30. FA ya England yatangaza tarehe kurudi ligi. Neymar arejea Brazil. Ighalo kuongezwa mkwanja Man United. Willian bado nipo, nipo sana tu. Gazeti la Bingwa. Nilikuwa na gazeti hili la Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Champion, gazeti la Mtanzania Fikra ya Kinifu, gazeti la Mwananchi, gazeti la Majira, gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, gazeti la Habari Leo, gwiji la habari, na hali kadhalika gazeti la Uhuru. Kwa nukta hii nahitimisha mapitio magazeti. Asante sana kwa kuwa nami. Napumzika na kisha nitarejea tena katika mchaka mchaka asubuhi. Kipindi ni Morning Trumpet. Mimi ni Jamaly Hashim.